William Ruto. Hii nayo acha niweke miwani vizuri hapa ndio niweze kukwambia. Kuna jamaa rafiki yako nataka kujua alienda wapi. Anaitwa Didamas Baraza. Baraza alienda wapi? Baraza ameona kubeba msalaba wako ni kazi ngumu, akaanza kutafuta kura zake za Bungoma, Bungoma County kama gavana. Jicho Pevu wa Mombasa aliona kubeba msalaba wako ni mzito sana, akaenda kutafuta kura zake za ugavana Mombasa. Boni Khalwale aliona kubeba msalaba wako ni ngumu sana, akaenda kung'ang'ana kura zake Kakamega. Viongozi wengi wenye nimefanya uchunguzi wangu wako karibu na wewe, kutaja jina Ruto imekuwa shida kwa ground. Na nikakwambia Ruto, itafika wakati utashindwa, utazima moto gani? Utazima moto ya Gachagua? Utazima moto ya Matiang'i? Utazima moto ya Ndindi Nyoro? Utazima moto ya Sifuna? Utazima moto ya Natembeya, Martha Karua? Hawa watu wote, huyu ukienda kuzima huyu, hii inatokea hapa. Ukizima huyu, hii inatokea hapa. Ukizima huyu, hii inatokea hapa. How are you going to navigate this? Hata wale wenye wako perceived to be close to you bado ni shida. Hata hiyo ODM yenye umekaribia hapa bado kuna wrangles in it. Hii kiti ya deputy president inamezewa mate. Will you contain Kindiki? If you do, how many votes will Kindiki bring for you? From a community that has rejected you 100%. Then if you must give it to the United Opposition, I mean to Gladys Wanga wing, the ODM, then it will unite Kikuyus more. And if you give it to the direction of Gladys Wanga, how many votes are they going to bring to make you a successful president? Hakuna uchaguzi tunaenda hapa mbele, Ruto utashinda kura milioni 3. I'm telling you. I know you said utashinda kura na 2 to 3 million, imagine. Hiyo nataka kuambia Wakenya, hiyo is creating a political perception. Hakuna kitu ground, Ruto ana kura zilienda zikapotea. Nakumbuka, do you know watu wanakuchapa Ruto zaidi ni wale wenye walikupigia kura 2022. Hao wenye wanakuambia utakuwa two term ni wenye hawajaipata kiti cha urais anywhere. Uko na kizungumkuti, uko na kibarua, na nimeshinda nikikwambia hii maneno, nimeshinda nikikuwarn na usikiangi. Reality imekuja to hit. Unajua hapa mahali tumebakisha duration, tumebakisha between now and 2027 wakati wa uchaguzi. Hii ni muda iko na pressure. Ni muda zile vitu uliahidi Wakenya hujatimiza. Ni muda wa political realignments. Ni muda wa exodus from your government. Watu wengine wataondoka nje. Utaenda kujibalance vipi? Na watu wenye wako hapa waelewi siasa, they cannot see what I'm seeing. So I'm telling you Kenyans, sasa Matiang'i amerudi. Sijui kama Ruto atakuwa na balance, atakuwa amejiposition vizuri. Matiang'i atapeleka huyu jamaa. Anyway, next episode inakuja. Na sitaki nikudanganye. Hii kiti ya urais imeenda. Hii imeenda na hakuna return. Do you know why many Kenyans say Ruto reject you or resist you or are against you? Maybe you don't have a close person to tell you the truth. I have decided to air this in public. And you people of Kenya, you get this, share. Ifike kwa Ruto na all stakeholders across the country. People of Kenya, Ruto trusted you. You promised them heaven on earth. Unaweza enda archives uangalie your speeches. You spoke as if Uhuru Kenyatta didn't understand anything to do with governance. Hakuelewa leadership ni nini. Ukatuweka ile kasumba ya kuelewa kuwa State House ilikuwa na pombe, ilikuwa imejaa huko. Ruto, you made the Juakali sector believe their success is in your hands. You made people believe many children who are not going to school is because of bad governance and leadership ya regime zenye zimetangulia. People, they saw you that a savior who has come on board to change their lives. Ruto, you promised mama mboga na wale watu wanatumia mambo ya makaa na vitu zingine, ukawaambia utapeana gesi ya kupikia hii mtungi 300 shillings. You remember that? People took it very serious because it came from your mouth, right? It is you said you are going to give people the Wi-Fi in every market Kenya mzima. Wi-Fi itakuwa kila mahali. Ukifika town X ina connect automatic so that young people can do online research, can do businesses online and such. Umetimiza. You told the people of Kenya, very simple, you will produce, we will have a manufacturing industries in the country. Investors will be here and will be doing businesses. People panicked. People trusted you. Unakumbuka Ruto ukisema pale Potom kuna mama mboga. Pale Potom kuna watu wanahangaika kwenda hospitali. Pale Potom kuna watu wanakosa mambo ya school fees. Pale Potom kuna watu wengi they can't afford food. You said that. Ukasema hatutaruhusu wanaume tano kukaa kwa mahoteli kupanga mambo ya Kenya. Mimi nilipata script yako vizuri. Nilikupata. Yaani nilikuelewa. Kuna kitu umefanya yenye watu wanaweza sema Ruto amefanya hii. Mambo ya affordable housing yenye naona unaenda kutumia kampeni 2027. We have a very serious question mark. Mbona umekata payslip ya wafanyikazi pesa zao? Na huo mkataba huko ulisema mara ya kwanza ilikuwa ni savings, mara ukakuja ukasema ni tax. People wakakosa trust in you. Sasa hii affordable housing iko na question mark. Uhuru alijenga manyumba bila kutumia tax ama payslip ya employees. Wewe umekata hiyo payslip. That's why watu hapa nje wananungunika, wana blame, wanahangaika. That's why you can't get a second term president. Ruto, I can tell you, you got your priorities wrong. You failed the countrymen and women who trusted you so much. That's why trust yote walikunyang'anya. Hata saa hii ukatengeneza barabara watu wanapita hewani, wapate hiyo njia ya kuzunguka hapa, trust ishatoka kwa watu from you. So one term remains constant. Understand why people call Matiang'i akuje kusaidia taifa. Hiyo kitu iko in their nerves, haijatoka. Utaiona.